Nataka kushukuru Mungu kwa wakati huu, ni kwa sababu amekuwa mwaminifu kwetu sisi wote tunayoonana uso kwa uso. Naitwa Pastor Joyce Njeri wa George, na George asimame arefu kanisa. Haleluya, haleluya! Huyo ndio mume wangu. Mungu ametuaminia hii madhabahu na tunanyenyekea sana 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 tukiwa mbele zenu na mbele za Mungu. Ni kwa sababu hii si kazi kama ya kuandikwa na president. Bwana apewe sifa. Ni kazi ya kujua huyu ndiyo mwenye uhai na yeye ndiyo ana uweza wa kuua na uweza wa kupeana uhai. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo si jambo la kusimama hapa ama kulinena lile neno kwa msahau yeyote. Kwa hivyo tunasema ya kwamba tuko mahala hapa chini ya vile tumeambiwa viongozi wetu wote ya Bishop na Dr. Harrison Ng'ang'a, our Bishop Charles na Ofasia William. Bwana apewe sifa. Yesu ni Bwana. Wiki hiyo yote tumeona mkono wa Bwana. Hakika tumepeleka Injili. Mama Njeri na wale wote tulienda pamoja, Mungu awabariki sana. Na ninatumainia hata leo hamtaenda, tutaenda pamoja na ili tuwakilishe wao vijana wetu, kwa sababu hao wamekuwa pamoja nasi na Mungu atawabariki. Ndiposa tunafanya kwa uharaka siku ya leo, na ili tuweze kuenda mahala pale, na ili tukainue Mungu na njia hiyo ya upendo, ya kuonyeshana upendo kati na ule mwingine. Kwa hivyo sikia ya kwamba ukiwa mahala hapa ujue una baba una mama na uko mikononi mizuri, kwa sababu sisi hatuangalii ati hao ni wanayuthi, hao ni watoto wale wa Sunday school, tulipeleka hata ile ngano kwao. Bwana apewe sifa, kwa sababu huo ni uhai umeakilishwa hapa, na Mungu hafanyi jambo na makosa. Yeyote anaingia na huyo mlango na anakiri na anasema ati ya kwamba tutakuwa pamoja na wewe na ninyi, hatuchukui ati ni mtoto, ni kijana, ni nani. Huo ni uhai Mungu wetu ameuleta mahala hapa, na ni mtu aliyeumbwa na Mungu kama wewe na mimi. Mimi niko na miaka mingi na yule ako na miaka kidogo, na hata huyo mtoto wa miaka 5. Hao wote ni watu wa Mungu, na kwa hivyo hatuchukui eti hivyo tu. Kwa hivyo tulienda kupeleka ile ngano kwa kila nyumba. Mshirika wote alikuwa wa kanisa hili. Kutokea hiyo siku pahali tulikuwa wote, hakuna pahali hatukukanyaga na kupeleka hiyo ngano ulikula kwako wewe. Bwana apewe sifa. Situpigie Bwana makofi kwa sababu ya kutupa vitu za kupelekea hata watu wetu wakiwa nyumbani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunahubiri Injili na njia nyingi. Injili kuieneza ni kwa njia nyingi. Ni kwa sababu gani? Yesu alipatiana mikate 5, samaki 5, akapea umati wa watu 5,000. Na kwa sababu sisi tunamfuata huyo Yesu, hiyo ndiyo kazi yetu, hiyo ndiyo lengo letu sisi wahuduma wa hili kanisa. Kwa hivyo tunaomba Mungu atupatie vitu vingi, tushare pamoja. Furaha yangu na furaha ya mume wangu ni kuwapa hicho kitu mmoja kwa mmoja. Siku hiyo roho zetu zililala vizuri, tukajua ya kwamba kesho ama kesho kutwa washirika wetu wote wataweza kula kitu kitokacho kwa madhabahu yao, imetenganishwa na wao. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo muwekelee maombi juu zaidi, ili Mungu atupanulie mipaka. Utokawe hapa na kigunia ya ushindano na kubeba shosho, tuitishage motorbike zile vitu umetoa hapa. Hii ni nyumba ya baraka, hii ni nyumba ya kupanuliwa. Na kwa hivyo hakuna mmoja atasikia njaa ama ataona njaa akiwa mahala hapa. Bwana apewe sifa. Na kwa ufupi na kwa urefu, Bwana wabariki kwa sababu ya upendo wake mkuu. Tutaenda katika neno la Mungu, hata kama hatutaenda kwa undani siku ya leo, lakini tutainena tu vile Mungu atatuwezesha. Na ujumbe wetu wa siku ya leo unasema ya kwamba faida na hatari.
ya kutonyenyekea. Bwana apewe sifa. Faida na hatari ya kutonyenyekea. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu kila kitu kina faida yake na kina hasara yake. Na kwa hivyo tutaona ya kwamba hili neno linaitwa kunyenyekea. Ni neno lingine linasumbua wengi. Lakini sisi tulisema baraka zetu tunataka kuzitafuta kutoka kwa mizizi. Bwana apewe sifa. Ndio ile kitu hatuwezani kufanya. Sasa tujifinyilie sisi. Tuliona ya kwanza tutajifinyilia kusameheana. Tutajifinyilia kuponya zile vidonda. Na tena tutajifinyilia kunyenyekea. Bwana apewe sifa. Kila mmoja utasikia hizo ni sehemu zako. Tujifinyilie, kama ni kujifinyilia, kama haitakuwa kwa urahisi, lakini wacheni tujifinyilie. Ni kwa sababu gani? Kuna faida na tena kuna hasara tusipofanya hayo mambo. Na mambo ya moja ya hao ni kutonyenyekea. Na tutaona ya kwamba katika Isaia 66 1-2. Isaya 66 1-2. Haya. Hili ndilo neno asemalo Bwana: mbingu kiti changu cha enzi, nayo dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Bwana apewe sifa. Iko wapi nyumba itakayo jenga kwa ajili yangu? Mahali pangu pa kupumzikia patakuwa wapi? Je, mkono wangu haukufanya vitu hivi vyote, hivyo vikapata kuwapo, asema Bwana. Mtu huyo ndiye ninaye mdhamini, yeye ambaye ni mnyenyekevu na mwenye roho yenye toba. Atatemekae asikiapo neno langu. Bwana apewe sifa. Tunaona ya kwamba hali ile Mungu wetu ukuu ule ako naye. Tuone ati kiti cha Mungu ni kutoka juu na miguu yake imekanyangishwa mahala hapa. Bwana apewe sifa. Hebu tutafakari, tuangalie juu mbinguni, hata hatuonagi mwisho. Lakini unene ama ukubwa wa huyu Mungu wetu, kichwa chake kiko mbinguni na miguu yake pahali amekanyangisha ni hapa tumo. Bwana apewe sifa. Tunataka kuona ukuu wa huyu Mungu, vile ako mkubwa, vile ako mpana, vile huwezi kumfikia tu, hakuna kitu kilioko juu yake. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu kama amefika mbinguni, miguu yake imekanyaga mahala hapa, hakuna kitu kingine kiko juu yake. Lakini anasema, tunaona anataka mtu mnyenyekevu. Tunajua Mungu wetu vile anatupenda, vile anatujali, vile ananyenyekea akitukumbatia, na unene ule na ukubwa ule na upana ule ule na mambo makuu yale unajua. Lakini huyu Mungu aliweza kumtoa mwanawe wa pekee, ukubwa huo wote, ili Yesu akanyenyekea. Bwana apewe sifa. Unaona baba yake, unaona utukufu huo wote, lakini ndani ya Mungu juu ya unyenyekevu ni kitu anadhamini sana. Akamtoa mwana wake akaja kunyenyekea. Ni kwa sababu wewe na mimi uweze kupatikana. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hii introduction ni kusema ya kwamba ukuu wa Mungu tumuone vile alivyo, si kitu kidogo, si vile ungeimagine ungefikiria. Ni Mungu wa aina hiyo. Lakini unyenyekevu ule Ako naye ni unyenyekevu ule unajua amekuonea huruma ili wewe ukapata uhai siku ya leo. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo siku ya leo tungependa kuona faida na hasara ya wewe kutonyenyekea. Kama Mungu wako kiasi hicho, kama unene wake wa Mungu ni kiasi hicho, kwa nini tusinyenyekee? Na dada yetu akaimba ule wimbo kama mimi ni nani nisinyenyekee? Mimi ni nani nisikuabudu? Bwana apewe sifa. Kama malaika wanakuinamia, mimi ni nani? Pastor Joyce ni nani asimwabudu Mungu? Bwana apewe sifa. Naye ni nani asinyenyekee? Kama malaika wanakusujudu, mimi ni nani nisikusujudu? Bwana apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ati mimi ni nani nisikuabudu? Kama wewe Mungu uko kiasi hicho, kama wewe Mungu kutosha kwako ni aina hiyo, umekanyagisha mguu hapa na uko mbinguni, nimekuogopa, nitanyenyekea, sina budi kukuinamia, sina budi kusikiza maneno yako unavyotuambia katika neno lako. Baba, nitakutii kama ukubwa wako ni jinsi hivyo, mimi nitanyenyekea, mimi nitajikosa, mimi Baba nitasikiza, nitakuamini. Bwana apewe sifa. Kama wewe ni kiasi hicho, ni kwa sababu wewe unaweza maliza nchi yote. Bwana apewe sifa. Kama miguu yake ni kama bulldozer, kama imekanyaga hapa na uwezo wa Mungu, zinaweza kuja ituvamie sisi wote. Na kwa hivyo huo ukuu wake inafanya tunyenyekee. Na wacha tuone katika First King 21. Tunaona verses chache tu, tasoma kadhaa. First King 17:21. Mfalme wa kwanza 21. Tusome 18. First King. Bwana ainuliwe. Huyu Mungu wetu ni Mungu mkuu, ni Mungu wa kuogopwa, ni Mungu yule Mungu jinsi alivyo. Tusome 18. 18. Verse 18. Shuka ukakutane na Ahab. Wacha niwape hadithi hii kidogo, tuone hatari na faida ya kutonyenyekea. Kuna mtu alikuwa anaitwa Ahab, na huyu Ahab akakuwa ni mtu asiyo mzuri, na alikuwa na bibi yake. Na sasa wakati mmoja kama na Ahab ni kama tajiri, ni tajiri, hebu chukua tajiri maybe wa hapa hivi, mtu ana mali, lakini ameenda kwa maskini kumnyang'anya shamba lake kwa sababu yeye anaweza. Bwana apewe sifa. Unaweza kuwa umenyang'anywa kitu chako ni kwa sababu wewe huwezi jitetea, wewe hujui, uonekani ukiwa na faida. Unaweza kuwa kuna watu wamekunyang'anya vitu zenu. Bwana apewe sifa. Huyu mtu akawa akafanya lile jambo, kama vile unaweza stukiwa vitu zako zimechukuliwa na mtu kwa sababu ama upelekwe polisi ama kotini, ni kwa sababu huyo mtu ana nguvu kipesa, kifedha. Bwana apewe sifa. Na wewe huwezi jitetea, na wewe huwezi fanya kitu, ni kwa sababu huna kitu, lakini una wakili mzuri.
Wakili wetu halipwi, wakili wetu haitishi mamilioni, anataka tu kunyenyekea ili akuitishie vitu zako, ili usikie faida ya yule mtu atanyenyekea, hata kama umenyang'anywa, hata kama umefanyiwa hivi, hata kama umenyang'anywa vitu gani, zina uchungu sana na wakati mekani. Hata pengine wazee wanafanya hivyo. Umekuwa na kwa ile boma miaka yako karibu 30, lakini siku moja ama kwa wakati maisha imegeuka, yule mzee amekurusha nje na akalete mwingine. Lakini kuna wakili, Bwana apewe sifa, wa wale watakaonyenyekea. Bwana apewe sifa. Na tutasikia kutoka kwa Biblia ya kwamba Mungu anaona hayo. Mungu si kinyume na yale hayo umenyang'anywa. Mungu si kinyume na yale unateswa juu yake. Ni kwa sababu huna uweza, na ni kwa sababu huna nguvu, ni kwa sababu huna mali, huna jina mzuri, umenyang'anywa, umetupwa nje, umedhihakiwa. Ni kwa sababu wewe ni kitu bure machoni pa wengine. Lakini ninataka kukupa njia nyingine ya kukuambia kuna jambo tu utafanya, na yale mambo ilikuwa kinyume na wewe umefanyiwa ikawa kwako katika jina la Yesu. Na kwa hivyo katika First King hiyo 21, huyu mfalme anaitwa Ahab, ama huyu anaitwa Ahab, alienda kunyang'anya mtu shamba lake. Ona shamba la maskini imeenda kunyang'anywa na hawa watu wakubwa, ili apotezekee na watoto wake wakaangamie. Lakini yeye akazichukua akazijiongezea familia yake na mambo zake, wakafurahia. Nataka kukuarifu siku ya leo, kuna Mungu mbinguni anayeona hiyo yote, hiyo yote anaiona, anaiweka kwa rekodi. Pengine amenyang'anya wengi, pengine alifanya lile jambo kwa watu wengi, lakini siku moja pengine aligusa mtu wa kunyenyekea kama wewe, pengine that time now aligusa kitu cha mwenye haki mbele zake Mungu na akamtumania. Wacha niwapee kama hadithi kwanza. Akatuma malaika aende amwambie, sasa hivi ameenda, ako kwa lile shamba akiangalia vile itakuwa kwake, anataka kuichukua. Akatumaniwa na Mungu, akaambiwa ya kwamba hata vile aliona malaika wa Mungu akamwambia, wewe umekuja adui yangu, kwa sababu anajua hawaka urafiki na pande ya Mungu. Naye akamwambia, kwa sababu unafanya mambo yale yako chukizo mbele zake Mungu, ndiposa umetumaniwa ya kwamba wewe, na hata akamuua. Huyu mtu alikuwa ni kama vile mzee anaweza chukua bibi ya mtu na amuue ili hata na ule bibi. Bwana apewe sifa. Alimuua, sasa ndio amiliki vitu zake. Na sasa hivyo akamwambia, pahali uliulia, alimuulia ule mzee, hapo hapo na yeye damu yake itakunywina na umbwa. Umbwa ataramba damu yake. Harĩa wekĩire gĩko kĩu, pahali tu ulitendea lile tendo la kumuua yule maskini ili ukamiliki vitu zake, hapo hapo na wewe damu yake yako hata umbwa zitarambia hapo. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo jua ya kwamba Mungu ni mwaminifu kama vile dada yetu alituongoza. Mungu ni mwaminifu kila dakika, kila saa na kila mwezi na kila mwaka. Na kwa hivyo siku ikafika katika yale aliyoyatenda, Mungu akafikisha mwisho. Ni kwa sababu huyu mtu wa Mungu alikuwa mnyenyekevu, hata kama aliuliwa ni kukosa mali ama kukosa nguvu, yeye alikuwa mnyenyekevu. Ndiposa Mungu anasema anafurahishwa na yule atakuwa mnyenyekevu.
Huyo ndio atatetea, huyo ndio atashughulikia. Ni kwa sababu alisema ya kwamba wewe pahali hiyo mtu alikufia, hata wewe damu yako itarabiwa hapo. Lakini tunataka kuona hata kama mambo yametangazwa kwako na adui zako, ama mambo imefanyika katika maishani mwako ya kwamba mambo yako yameharibika, ripoti imekuja, lakini ukinyenyekea gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩcenjia. Bwana apewe sifa. Haya mambo magumu, haya mambo unaweza patana nayo, ukinyenyekea Mungu anaweza kuyabadilisha. Ni kwa sababu hata kama huyo mtu alikuwa amefanya hivyo, aliposikia hivyo hiyo ripoti vile Mungu amesema, ati wewe na watoto wako mtakufa na watoto wako wakufe, wakuliwa na wanyama wa msituni, watoto wako watakufia hata msituni, waliwe na wanyama, na wewe pahali ulimuulia fulani, hapo ndipo na wewe utakufia, na damu yako ilambwe na umbwa. Huyo Ahabu aliposikia hivyo, alienda akararua nguo zake, akavaa nguo za gunia, akanyenyekea mbele zake Mungu. Na njia kuu sana, Mungu akaona unyenyekevu wake. Kwa hivyo kunyenyekea ni kitu cha maana. Hata kama kuna mambo imenenwa juu yako, hata kama kuna mambo ulifanya mabaya, ukijua na usipojua, kuna nafasi ukinyenyekea yale mambo Mungu atapindua yale mambo na yaweze kuwa mzuri. Kwa sababu usipofanya hivyo, Biblia inasema ya kwamba hata hiyo makosa umetenda ama hayo mambo yatafikia watoto wako. Hiyo ndio hatari. Utafanya, lakini hayo mambo unafanya yatafikia uzao wako. Yanaweza kutokufikia wewe, lakini uzao wako utafikiwa na yale mambo. Bwana apewe sifa. Hebu sasa tusome ili tusikie. Nimewapea mwelekeo kwa sababu tutasoma tu verses kadhaa. Hiyo 18. Shuka ukakutane na Ahabu mfalme wa Israeli anayetawala Samaria. Sasa yuko katika shamba la mizabibu la Nabothi ambapo amekwenda alimiliki. Bwana apewe sifa. Tunasikia ni mfalme. Mfalme si ako na vitu mingi, lakini bado anatamani kale kashamba kako, bado anatamani ile mali yako. Bwana apewe sifa. Mstari wa 19. Umwambie hivi ndivyo Bwana asemavyo, je, hujamuua mtu na kumtoa mali yake? Kisha umwambie hivi ndivyo asemavyo Bwana, mahali ambapo mbwa waliramba damu ya Nabothi, mbwa wataramba damu yako, naam yako wewe. Bwana apewe sifa. Tunasikia neno la Mungu lilimkujia huyu mfalme. Hapo akamwambia Eliya, kwa hiyo umenipata wewe adui yangu. Akajibu, ndio, nimekupata kwa sababu umejiuza mwenyewe kufanya uovu mbele ya macho ya Bwana. Bwana apewe sifa. Sasa si unaona huyo mfalme. Tusome mstari wa 25. Twende tukiruka. Hapajapata kamwe kuwa na mtu hapajapata kamwe kuwa na mtu kama Ahabu aliyejiuza mwenyewe kutenda uovu machoni mwa Bwana, akiwa anachochewa na Yezebeli mkewe. Bwana apewe sifa. Na hapo tuangalie wamama pahali wanachochea wazee na njia zisizofaa. Unaona umeelekeza mume wako Kwa hatari. Hata wewe watoto wako umemwelekeza mume wako aende akachukua ile shamba la fulani la mizabibu, na ukaona ni vyema sana, akanyang'anya nduguye shamba, akanyang'anya nduguye plot, akanyang'anye fulani wao kitu ili ikuje kwenu. Lakini kuna hatari unapofanya hivyo kama mama, ujue hilo jambo litamkuta mtoto wako. Pengine wewe ukinyenyekea, Mungu atakuonea huruma, hutaipata, lakini jua imesambaziwa. Hiyo ndio hatari ya kwamba wewe watoto wako lile jambo ungelipata ndio watapata. Na ndiposa tunaona kama wazazi tuna hatari kubwa tunapofanya mambo zingine ama tunapokubalia katika jamii zetu mambo fulani yakafanyika. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu ni hatari hata kwako. Ainuliwe Bwana wa majeshi. Kama mimi mume wangu ndio firstborn, lakini nikimuelekeza nimwambie, nimtetee, hawa watoto wenu, chukua hizo mali wazazi wa wako, wewe ndio uko na usukani. Nijue ya kwamba mimi mwenyewe ndio ninajiletea laana kwa watoto wangu. Ninaweza kufa haraka, sitaipata, lakini jua ya kwamba inasambaziwa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo kuna hatari ya mambo yale yatafanywa bila unyenyekevu, ni kwa sababu yataleta hasara katika maishani mwetu. Bwana ainuliwe. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba huyu Ahab mfalme akanyang'anya huyo Nabothi shamba lake la mizabibu, na hatari ile alielekezwa naye na bibie. Alitenda kwa uovu sana katika kuabudu sanamu kama wale Waamori ambao Bwana aliyowafukuza mbele ya Israeli. Amefundisha mume wake mambo. Tumeona hatari. Wewe basi ukuwe na starehe, lakini watoto wako wale unawapenda sana, ni kwa sababu ya mambo mlifanya kama familia yasiyo mazuri kwa familia wenzenu, kwa watu wenu. Haya makosa yatapelekwa kwa watoto wako, na ndiposa tunaona ya kwamba kuna hatari na kuna faida. Na kama tungefanya mambo yetu na hali ya kunyenyekea kila wakati, hatutapatwa na hizi laana. Bwana apewe sifa. Hapo ndipo tuko ya kwamba kama tutanyenyekea kwa hali zile zote tutakutana nazo, tuwe wanyenyekevu, twende mbele za Mungu tumwambie, hata kama tumedhihakiwa kiasi hiki, lakini Bwana, nimekuja mbele zako na hili shida na hili jambo, ni kwa sababu sitaki watoto wangu ni kutonyenyekea, nichukue sheria mikononi mwangu, niseme nitaenda kwa chief, nitaenda kwa wakili, ninajua wengi, hata pesa ninazo, nitaweza kulipa wakili wanne hata ngoo, wana hao wanitetee, lakini nitanyenyekea hata kama nimefanyiwa namna gani, hata kama nimefanyiwa nini, wakili wangu ni wewe, na huhitaji pesa, huhitaji shamba langu nikaliuze, ni ili nikuje nilipe wakili. Ninahitaji tu kunyenyekea, ninahitaji tu kunyenyekea mbele za Mungu, ninahitaji tu nisikie sauti ya Mungu jinsi anavyotaka nikae, na ili hii shida isikanipate na watoto wangu. Bwana apewe sifa, kwa sababu utajua pengine hali ya kuvaa ile nguo za gunia kama vile hapo alifanya, na wewe utorokee ile shida kwa wakati utakuwa uhai. Lakini kuna shida kama mzazi, tumbo na uzao lako, makosa yako itakabidhiwa watoto wako wakati hutakuwamo, uwasaidie hata nukta moja, hata uwafariji na yale watakuwa wamepata. Lakini makosa haikuwa ya watoto, makosa ilikuwa yako.
Bwana ainuliwe. Na kwa hivyo tunaona kama vile Ahabu alifanya, ati ya kwamba alisikia atanyenyekea na moyo wake wote, akajivika nguo za gunia. Kwa hivyo tunaona kwa kwamba Mungu wetu ni mwenye huruma nyingi. Utakapoenenda kwake na njia ya kunyenyekevu, ya kwanza hata wewe makosa yako uliyo nayo utasamehewa. Ya pili, Mungu wetu anakupenda. Ndiposa ukienda kwa unyenyekevu bado ana nafasi akakupa second chance. Lakini ninataka kuona ya kwamba tujifunze kutokuwa na hiyo deni. Ulifanyiwa kitu na wewe unataka kwenda kujilipishia, unataka kwenda wewe ukaonekana huwezi fanyiwa hivyo. Tuwe wanyenyekevu, tutadhihakiwa, tutaonekana wajinga, tutaonekana wenye hawana hekima, tutaonekana watu duni, lakini tunyenyekee. Ombi langu kama kanisa, tuweze kunyenyekea, tuweze kunyenyekea sana, ili Mungu wetu tunaponyenyekea ashushe zile baraka za walionyenyekea. Na njia gani hiyo hali yako ya maisha imekusumbua ama ina uzito wa aina gani? Kama vile Ahabu aliua, hilo ni kosa zito sana, hiyo ni makosa kubwa sana. Lakini hata kama hivyo, yale mambo yako yamekaa kama yameuawa, yamekufa, kuna uwezo wa Mungu kuja na kuifanya upya maishani mwako katika jina la Yesu. Ni kwa sababu yeye ndiye anapenda wanaonyenyekea. Wale wananyenyekea, Mungu wetu anapendezwa nao. Na kwa hivyo kama kanisa, ombi langu ni ya kwamba hata kama tutadhihakiwa, hata kama tutaonekana hatufai kwingine, especially hata hii muhula wa Christmas, utaenda kwa familia na pengine uone hawakukutambua kwa sababu wewe ni jamii fulani, hamna jina katika familia. Lakini ninataka kukutambulisha ya kwamba unajulikana, na haya mambo Mungu anayaona. Yale utafanyiwa Mungu anayaona. Aliona Naboth vile mambo zake huyo mfalme alipanga amuue, achukue vitu zake. Jicho la Mungu linasema halilali na halisinzii. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo wakati wowote, mahali popote ulipo, hata kama uko katika shida, kumbuka siku na kumbuka hivyo, mimi nitanyenyekea. Na ni kwa sababu Mungu huyu alimuona shamba la Naboth vile huyu mfalme Ahab alipanga ati ya kwamba aliue na ili alichukue lile shamba, kwa sababu mizabibu mizuri sana, lina matoleo mengi, linakuwa na mavuno mengi. Umeonewa wivu, umeona ya kwamba hutaendelea hivyo, hutaachiliwa kwa sababu unaonekana utaweza enda mbali. Lakini kuna Mungu mbinguni, kuna Mungu asiyolala, kuna Mungu hahitaji ruhusa akija kukubadilishia maisha, akija kukubadilishia nini jina. Bwana apewe sifa. Mũgarũri wa maũndũ, mwenye anageuza mambo. Walikuita maskini, utaitwa mtajiri. Utaitwa mwenye asio na afya, wale wako utakuwa na afya ile zaidi, katika jina la Yesu. Wengine wamechoshwa na familia yenu, ni kwa sababu kila wakati tusaidieni na pesa, amedischargiwa kwa hospitali, tusaidieni na pesa na wanatakiwa aende kliniki, tusaidieni na hii anatakiwa afanye hiyo. Wimbo Mungu anaweza badilisha tukinyenyekea. Hebu tukubali magoti iwe rafiki wetu wa karibu, mambo yetu yote yachukue. Pinduka kwa ukuta kama vile Hezekia alifanya, ipeleke mbele zake Mungu kila wakati. Fanya mambo mazuri ya kunyenyekea, na ili Mungu wetu apate nafasi katika maishani mwetu. Ninawaambia mimi ni mshuhuda vile Mungu anaweza fanya. Ukiniona hivyo unaona kutoka unywele mpaka utosi, unaona Mungu. Bwana apewe sifa. Nikawaambia hata hali ya afya, muone Mungu kwangu, kama ninatoa sauti, kama ninaweza ongea. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo lile jina nilikuwa nimepewa, ugonjwa kila wakati, hospitali, laini ya hospitali, Mase Hospital, nisikie wapi ninaenda? Kuna hospitali ya mission iko pande hii, unakimbia. Kuna hospitali gani? Kuna madaktari wanakuja wapi? Unaenda. Lakini miaka 7 haikuwa imeisha ya Mungu ili aweke ushuhuda mzuri. Na kwa hivyo kama una shida lako, hata kama lina miaka ngapi, jua linahesabiwa na wakati unaenda kufika ile jambo ukalipata. Kwa hivyo mimi siku ya kwanza na ya pili na hata miaka 7 ni kidogo ukiwa katika shida. Nilitumainia nikikimbia hospitali siku ya leo ndio nitakuja na uponyaji, lakini bado ninapewa dawa, ninakuja nazo miezi 3 kunywa hizi, miezi 2 ninatumia tu, na bado lile shida bado liko. Ni kwa sababu miaka 7 ya Mungu haikuwa imefika. Na alipoiondoa, mimi singenena usikie, ningenena na mtu ako hapa, sauti hakuna. Huyu vile Mungu anaweza badilisha, ni mimi. Ukuje hapa ndio tuongee. Na ni mimi huyu. Na vile ilifunguka, nawaambia si dawa. Hapo ni Mungu alikuja akatenda mambo ile. Hata siku ya leo siwezi jua ni vitu gani alitumia. Hata mume wangu ananiambia kaenda wage ile sauti ilikuja hata ingine ikapigwa mara kuliko ile hata nilikuwa nayo wakati nilikuwa na afya. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nataka kuambia huyu Mungu hakuna mambo hawezi badilisha. Huyu Mungu hakuna jambo hawezi lifanya. Ni kwa sababu ni Mungu mwema. Uwezo vile tumesikia, kichwa chake kiko mbinguni, miguu yake amekanyangisha chini. Huo ndio ukubwa ama mambo yale Mungu wetu anaweza fanya. Bwana apewe sifa katika maisha yako. Mama yangu alilia akalia nilipokuwa kwa vita kutoka asubuhi mpaka 6, mtu mmoja. Bwana apewe sifa. Walikuwa wamekata tamaa, walikuwa wameona wameanza programu ingine, watoto watalewa namna gani? Kwa sababu sasa hii ni giza totoro. Nafikiria hata naona mafikiria ya jamii hapo nje, kila mtu alikuwa anafikiria godinaka maue, godinawa itherae, godinao nani aingie, ni watano, utaenda na nani? Familia pengine ilikuwa inafikiria hivyo, walikuwa na wagawa. Ni nani anahitajika kwenda na kale kadogo? Ni fulani. Mama yangu pengine alikuwa anajiuliza, hawa watoto ni nani na nani nitakabidhi? Bwana apewe sifa. Lakini ni mimi. Haijalishi hiyo shida yako, vile Mungu anaweza tenda, vile Mungu anaweza kukutendea. Kama aliniponya, kama amenifikisha hapa, alikuwa na jambo lile alitaka nilifanye. Na kwa hivyo kila dakika na kila lisaa vile tuliimbiwa, wakati umeona umeamuka uko na afya, jua ya kwamba Mungu hajamalizana na wewe. Jua ya kwamba mpango wa Mungu na wewe, hey, sisi tutashangaa vile tutaona baadaye ule mpango Mungu alikupangia, yale mambo Mungu alipangia jamii hiyo yako. Hiyo jamii haijulikani. Haya majina ama hawataki kuyataja, ni kwa sababu wanaona unafanya lile jina. Lakini usijali, kuna Mungu wa wakati mwingine. Ni kwa sababu akija huyu Mungu ameguza juu na miguu yake amekanyangisha hapa, uweza ule wake, hakuna Hawezi kulifanya. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo tunajua, nataka kuambia ya kwamba huyu Ahab alinyenyekea kama vile neno la Mungu linasema, akavaa nguo za magunia, akajimwaga chini. Sijui, hebu tafakari, alikuwa amefanya nini kiasi hicho? Mungu aliona ya kwamba kwa kweli ameregret na yale amefanya, lakini amesema kwa sababu maji ilimwagika, unyenyekevu ule ameonyeshana ukamuguza Mungu na akampa nafasi ya kuishi na uhai. Bwana apewe sifa. Nataka kusema ya kwamba kuna faida ya kunyenyekea. Ukinyenyekea na lile jambo uko nalo, hapo ndio tuko. Nataka uone hiyo jambo uko nalo, uende mbele za Mungu na unyenyekevu, moyo unaobubujika, unataka kusamehewa. Kama kuna dhambi usifiche, enenda kwa Mungu umwambie, ninaweza ficha wote, lakini wewe Mungu siwezi kukuficha. Ni mimi nilisababisha mume wangu akafanya lile jambo, ni mimi nilifanya lile kusudi langu na lile plani haikuwa nzuri. Mungu, sasa nimeisongea kitini chako cha enzi, napenda tu, naomba tu Baba unisamehe, ninabubujika mbele zako, nilitenda nisipojua, sikujua ingekuwa kiasi hiki, lakini Bwana ninaomba nikiwa mbele zako nimenyenyekea. Unyenyekevu sio wa mdomo. Bwana ainuliwe, kwa sababu ninaona huyo si wa mdomo, ni unyenyekevu Mungu aliuchukua akaweka kwa weighing machine. Bwana apewe sifa. Sijui kama ni ile ya kuhani ilianguka tu safari moja, ni ule unyenyekevu ulikuwa ndani ya moyo wake. Sasa ninataka tuone ya kwamba tukinyenyekea kwa yale mambo yetu, kwa mambo zetu sisi wenyewe, si Mungu atatufanya makuu? Akiona ya kabisa ati tunakuja mahala hapa na ushirika mmoja na lengo moja, moyo wako na wangu ni kama kitu kimoja, ni kama tumevaa nguo moja ya unyenyekevu. Tunapokuja hapa, tunaposongea hapa, tunapofanya mambo yetu, tunapokuwa kwa ushirika, tunafanya mambo kwa unyenyekevu wa kunyenyekea mbele zake Mungu na kunyenyekea tukimsujudu, tukimuomba. Sasa hata tukimwambia haja zetu, atakuwa kwa urahisi kuisikiza. Ni kwa sababu ni watu wale tu wamekuwa mbele za Mungu wakinyenyekea, wakikatana na dhambi, wakisema Mungu tunakukaribisha, si kwa moyo wangu tu, hata kwa familia yetu, hata kwa kanisa. Huwa ninaomba kila wakati uwezo wa Mungu ukawa pamoja nasi sisi wote. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo tutaona ya kwamba siku ya leo na kuendelea, umejua faida ya kunyenyekea na umejua uhatari usiponyenyekea. Kuna laana unafanya watoto wako wasabaziwe. Imagine wamewekewa akiba ya mambo mabaya yale wewe mzazi ulifanya ukiwa wa dunia hiyo na uweza na nguvu na mali zile Mungu alikupea ukayafanya na njia isiyofaa, ukapewa mali ukazitumia vibaya, ukapewa mamlaka ukayatumia vibaya. Tutumie kila kitu kwa njia nzuri, na ndiposa Mungu wetu aweze akaonekana. Na kwa hivyo tunasema ya kwamba kutoka leo tumegundua kuna faida ya kunyenyekea. Mtu akuchokoze, mtu akuongee, kama familia, mneno na wengine, ama kwa kijiji, ama ukosewa heshima, ama uone umedunishwa, ama uone umefanyiwa nini, kuwa tu mnyenyekevu. Wacha Mungu apate nafasi katika hiyo hali. Bwana apewe sifa. Hata kama Nabothi aliuawa, alipea Mungu nafasi akashughulikia Ahab. Na unasikia zile mambo aliambiwa. Wewe pahali huyo Na wewe ndio utakufia mahala hapo, na watoto wako watakufia na huko msituni, na watakuliwa na wanyama. Watoto wao wako unapenda hivyo, hayo mambo yako ulikuwa unayapenda hivi, itatawanywa na Mungu, hutapata kitu, hutakuwa na kitu. Ulikuwa na kitu na huna, hutakuwa nayo. Kwa hivyo kuna hatari ya kutonyenyekea kwa jambo lolote utakalokuwa ukilifanya, na ninatumainia Mungu atatusaidia sisi wote, na ili tuweze kulitumia hilo neno kunyenyekea, kwa sababu tumejua ya kwamba ina hatari na ina baraka katika jina la Yesu. Na kwa hivyo tutasimama juu na miguu yetu, na Mama Njeri uweze kutuimbisha chorus fupi, atuumbie moyo safi, kwa sababu moyo ni mdanganyifu. Moyo unaficha mambo mengi, lakini moyo atutengenezee moyo mpya kama Daudi hivyo alivyomuomba, hata kama alikuwa mkatili, lakini kulifika pahali, niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo utakaonyenyekea, moyo utakaoweza kumwabudu Mungu kwa kweli na roho, moyo utakao kuwa na upendo, kwa sababu ukiwa na upendo hutaona uovu mwingi, hutaona mabaya. Upendo huvumilia, upendo hauna chuki, upendo hauna mabaya, katika jina la Yesu. Na tukiimba hiyo wimbo, twende mbele zake Mungu, kila mtu amwambie Mungu ya kwamba niumbie moyo safi.
Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele za. Niumbie Baba moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka. Niumbie Yawe moyo mpya, moyo wa kunyenyekea. Ambia tu Bwana akuumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea mbele zake katika jina la Yesu Kristo. Mwambie tu Bwana, ninatamani kunyenyekea mbele zako, ninatamani tu kuvunjika miguuni mwako katika jina la Yesu Kristo. Tuumbie moyo safi Baba yetu, tuumbie moyo safi Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Moyo wa kunyenyekea mbele zako, moyo wa kuvunjika mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Asante maana wewe ni mwaminifu. Asanteni kwa sababu kama si wewe hatungelikuwepo. Tunaomba Bwana kunyenyekea tu miguuni mwako. Tunaomba Bwana kulishwa na wewe katika jina la Yesu Kristo. Tusongee mbele zako tukiinama, tukikuabudu kwa roho na kweli katika jina la Yesu Kristo. Asanteni kwa sababu wewe ni mwema. Asanteni kwa sababu wewe ni mwaminifu. Wacha sifa na utukufu zikaweze kukurudia katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Hebu kama kuna mmoja ako na ombi, anahitaji ombi, atakaribia kwa madhabahu na ili tukaomba kwa pamoja kwa ushirika na imani. Bwana apewe sifa. Kama kuna mwingine anahitaji ombi, ni wakati huo kwanza tuombee wale wako na mahitaji, ni kwa sababu katika madhabahu Mahala hapa pana kukombolewa, pana uweza. Neno la Mungu linasema ya kwamba kama tumekuja tumekimbishwa na shetani mahara huko nje, tunakimbilia mahara hapa kwa madhabahu, hasa kwa nyumba yake. Amesema nyumba ya Mungu ni mviringo, wanaokimbilia mahara pale wanapata wokovu. Bwana apewe sifa. Na hivyo unapokuwa na jambo linakutatiza, ilete katika nyumba ya Mungu, na tunajua ya kwamba Mungu wetu huyo ni mwaminifu kila dakika, kila saa, na Baba yetu atatenda. Hebu tukaomba. Baba Mtakatifu, Mungu wa Israeli, asanti kwa wakati huu Jehova. Baba yetu watujua vyema Mwokozi. Mbele yetu kuna Mama Maina, Mungu wa rehema. Amesongea kwa imani katika nyumba yako Bwana, katika madhabahuni mwako Jehova. Ameamini ya kwamba Mungu wetu wa mbinguni katika madhabahu haya itamtetea Jehova. Ameamini katika uwepo wako, mambo yale yanamleta yamekuwa mrama. Jehova Mungu utamsaidia yakawa sawa, utalainisha mambo zote, milima na mabonde, katika jina la Yesu Kristo. Baba yetu namkabidhi mikononi mwako, nikijua ya kwamba unatuambia ya kwamba mizigo yote mizito katika Mathayo 11:28 ya kwamba mizigo yote mizito tukuletee Bwana, na yeye Baba ameibeba, ameileta katika madhabahu. Ipokee Jehova, ipokee Baba yetu, ipokee Mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu zote, pokea mizigo hii Baba yetu. Ni wewe tu unaweza kubebea Mama Maina, kubebea watu wako katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa na utukufu unapomtendea Bwana, na ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini. Sote tuseme amen. Hallelujah. Amen.